Kwanza hongereni kwa ushindi ambao mliupata hapo jana dhidi ya Mashujaa. Kikosi kipo hapa, ratiba inayofuata baada ya kufika Dar es Salaam ipoje?
Tunashukuru kwa hongera zako. Ni ushindi ambao umepatikana kwa jasho, damu na juhudi kubwa sana. Mechi ilikuwa ngumu kama ambavyo ulikuwa umeona, haikuwa rahisi, lakini kama kawaida tunasema siku zote haijaisha mpaka iishe, na kweli haikuisha mpaka ilipokuwa imekwisha. Jitihada za wachezaji zilikuwa kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu. Tunamshukuru Mungu ameweza kutusaidia, wachezaji waweza kupambana kuanzia kipindi cha mwanzo mpaka filimbi ya mwisho, na filimbi ya mwisho ilipokuwa imekwisha, sisi tumeibuka washindi katika mchezo huo. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini tunasema bado haijaisha kwa sababu kama unavyofahamu nia, mazumuni na malengo ni kwamba kwenda kuchukua ubingwa kwa msimu huu, kwa sababu kama unafahamu sisi ni title contender na tumepoteza ubingwa kwa misimu mitatu. Kwa timu kubwa kama Simba sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida kabisa, na ndio maana unakuta washabiki, wapenzi wana react sana kwa sababu ni kitu ambacho hawajakizoea. Na of course na hatutaki kuizoea hii hali, hatutaki kuizoea wala hatutaki kuizoea kwa sababu Simba ni timu kubwa, timu ya sita kwa ubora barani Afrika, na hilo alikuja kwa bahati mbaya, limekuja kwa juhudi, maarifa na jitihada za kila mmoja wetu kwenye Simba tumeweza kufikia hapo. Kwa hiyo tunazidi kuwa wanyonge kwa kuonekana kama miaka mitatu hajachukua ubingwa. Kwa hiyo bado nafasi tunayo, tunaendelea kupambana kama ulivyoona jana kwamba haishi mpaka ishe, na safari hii tunasema haitokwisha mpaka ishe.
Bila shaka kile ambacho kimetokea jana huenda ikawa kinatuma salamu kwa timu nyingine. Mashujaa namna ambavyo walikuwa wanacheza ilifikia hatua ya kusema kwamba hii ngoma imeisha, lakini baadaye striker refu kuliko wote likaweka wa.
Yeah. Yes, striker wa amenifurahisha sana jana. Katika watu ambao wamefurahi sana ni mimi, kwa sababu najua Buchiko alifurahi zaidi baada ya striker kuweka wa, lakini mimi nilifurahi zaidi. Kwa hiyo kama ulivyosema, hii ni ujumbe kwa watu wengine wanapocheza na sisi wajue kabisa kwamba haishi mpaka iishe. Kwa hiyo kituo kinachofuata sasa tuna mechi tarehe 5 dhidi ya KMC. Kwa hiyo baada ya kufika Dar es Salaam siku ya leo tutakuwa na mapumziko, lakini kesho direct asubuhi tutaanza moja kwa moja maandalizi kwa ajili ya mchezo wa KMC, kwa sababu kama unavyofahamu jana tumecheza tumpata ushindi, lakini bado kama unafahamu mpira ni mchezo wa makosa. Kuna makosa ambayo yamejitokeza jana na kuna mazuri ambayo yametokeza jana. Kwa hiyo yale makosa tunarudi tena katika uwanja kwenda kuyafanyia marekebisho kuhakikisha kwamba makosa yale tunasahihisha na tunaweza tukapata ushindi mapema zaidi, kwa sababu kweli tumeshinda mwisho, lakini kushinda mwisho ni pressure kubwa. Hiyo sio uongo, sio uongo usiofichika kwamba kupata ushindi katika dakika zile ni pressure kubwa sana. Ni pressure kubwa kwa washabiki wetu, ni pressure kubwa kwa wapenzi wetu, ni pressure kubwa hata kwa benchi ya ufundi na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo sometimes kushinda mapema unarahisisha, watu wanakuwa unarahisisha. Kwa hiyo tunaenda kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunaweza kushinda, lakini kwa mapema zaidi, ili tuweze kurahisisha na kuondolea pressure washabiki, wapenzi pamoja na wachezaji wenyewe na hivyo. Kwa hiyo tutaanza maandalizi mapema kesho kuelekea tarehe 5.
Simba imedhihirisha ukubwa wake kuwa ni miongoni mwa timu kubwa sana hapa Tanzania baada ya mapokezi ambayo mliyapata. Mnazungumziaje ama mnazungumza nini na wana Kigoma ambao wameupokea na kuonyesha mapenzi hadi siku ya jana, na hii inadhihirisha pia namna ambavyo wamepata goli walikuwa wamefurahi kweli kweli.
Kwa kweli tunawashukuru kwa dhati kwa sababu wamekuwa na sisi nyakati zote. Haijalishi tumepata ushindi, haijalishi tumefungwa, haijalishi tumedraw. Kama unavyojua tumetoka kupoteza mchezo dhidi ya watani wetu ambao ni mchezo unavuta hisia za watu wengi, lakini hisia hizo zilivuta kwa na Kigoma, lakini waliweka hilo kando, wakajitokeza kwa wingi kwenye mapokezi, lakini hata jana kwenye uwanja kuja kutusherehesha na kisha tunaondoka na alama tatu. Wow, nasema ni furaha kwetu sisi, na tunaamini ni mapenzi yasiyo kifani, sio kifani. Kwa hiyo tuwaombe waendelee na moyo huu, waendelee kuisupport Simba yao kwa sababu ndio timu yao, na sisi kwa niaba yao tutaendelea kupambana kuhakikisha tunawapa furaha, kwa sababu hamna chochote wanachokihitaji kutoka kwetu sisi zaidi ya kwamba tunawapa ushindi, wao wanaendelea kufurahi. Kwa hiyo mapenzi wanaotupa sisi yanatufariji, na mapenzi wanaotupa sisi tumeyaona, na tunajua kwamba tuna deni kubwa, na deni hilo ni kwamba kupata alama tatu kwa kila mchezo ili wao waendelee kuwa na furaha zaidi.
Asante sana.
Asante.